Korea Kaskazini imerusha kombora lake la masafa ya kati wakati ambao Katibu Mkuu wa Mambo ya Nje wa Marekani Antony Blinken anaendelea na ziara yake nchini Korea Kusini. Taarifa iliyotolewa jana Jumatatu na Jeshi la Korea Kusini ilisema kuwa kombora hilo lilielekezwa upande wa mashariki mwa Korea Kaskazini muda mfupi baada ya Blinken kuanza mazungumzo na Rais wa Mpito wa Korea Kusini Choi Sang-mok. Nanukuu, "Jeshi letu lilinasa taarifa ya kurushwa kwa kombora la masafa ya kati kutoka nchini Korea Kaskazini," ilisema taarifa ya jeshi hilo na kuripotiwa na tovuti ya Al Jazeera. Taarifa ya jeshi la Korea Kusini pia imesema kombora hilo la majaribio linaelezwa kwenda umbali wa kilomita 1,100 sawa na maili 680 kabla ya kutua ardhini na kupiga baharini eneo la Peninsula ya Korea na Japani, huku ikidokeza kuwa ufuatiliaji wa kina unaendelea. Hata hivyo, vyanzo vya habari nchini Japani vinasema kombora hilo lilipiga baharini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa umma na Wizara ya Ulinzi ya Japani, kombora hilo la Korea Kaskazini lilipiga eneo la kibiashara la bahari na kudai hakuna madhara yoyote yaliyoripotiwa kwenye vyombo vya majini. Tayari Blinken na Waziri wa Mambo ya Nje wa Korea Kusini Cho Tae-yul walizungumza na vyombo vya habari na wamelaani jaribio hilo, huku wakisema kitendo cha Korea Kaskazini kufanya hivyo imekiuka maelekezo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Urushaji wa kombora hilo jana Jumatatu ni wa kwanza mwaka huu 2025 tangu Korea Kaskazini ilipofanya hivyo Novemba 5, 2024, ambapo ilifanya majaribio ya kombora la masafa mafupi kuelekea katika visiwa vilivyoko mashariki mwa taifa hilo. Mwandishi wa Al Jazeera Patrick Falk alikiripoti kutokea Seoul nchini Korea Kusini alisema kurushwa kwa kombora hilo kulifanyika makusudi na kwa malengo mahususi. Namnukuu, "Ukiangalia jaribio la kombora hilo limefanyika zikiwa zimebaki siku chache hadi kuapishwa kwa Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Jaribio hilo pia ni la muhimu kwa Korea Kaskazini kwa sababu ilikuwa imepoa sana tangu kuibuka kwa mtikisiko wa kisiasa nchini Korea Kusini," aliripoti mwandishi huyo. Bunge la Korea Kusini lilipiga kura ya kumng'oa madarakani Rais Yoon Suk Yeol na kumzuia kutekeleza majukumu yake tangu Desemba 3, 2024, muda mfupi baada ya uamuzi wake wa kuiweka nchi hiyo chini ya sheria ya kijeshi, yani martial law. Hadi sasa kesi ya kung'olewa madarakani kwa Yoon inaendelea kusikilizwa katika mahakama maalum nchini humo, huku maofisa wa kitengo cha kupambana na rushwa nchini humo wakiendelea na jitihada za kumkamata rais huyo. Kwenye mazungumzo yao, Blinken alimwahidi rais wa mpito Choi Sang-mok kuwa Marekani itaendelea kushirikiana na mataifa hilo hususan kwenye sekta ya ulinzi na usalama na kuendeleza ushirikiano na taifa la Japan. Katika hatua nyingine, Blinken alisema anaamini Russia itaendelea kushirikiana na Korea Kaskazini hususan kuendelea kubadilisha wanajeshi kwa ajili ya mapigano yanayoendelea kati ya taifa hilo na Ukraine. Nanukuu, "Jeshi la Korea Kaskazini tayari limeanza kupokea vifaa vya kijeshi na mafunzo kutoka Russia. Sasa tuna kila sababu ya kuamini kwamba Moscow inalenga kushirikiana na kwenye masuala ya anga na Pyongyang," alisema Blinken, mwisho wa kunukuu. Blinken alitumia jukwaa hilo kusema kuwa zaidi ya wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini waliopelekwa nchini Russia wameuawa ama kujeruhiwa katika mashambulizi ya Ukraine eneo la mkoa wa Kursk. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.